Karibu katika mfululizo wa makala maalum zinazoangazia tatizo la ufaulu duni kwa wanafunzi katika mitihani ya kidato cha 4 katika miaka hivi karibuni, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa hali imekuwa ikiteremka mwaka hadi mwaka. Katika watahiniwa wa mwaka 2012, hali ya ufaulu ilizidi kuwa mbaya zaidi, ambapo zaidi ya asilimia 60 ya watahiniwa walipata daraja sifuri. Leo katika makala yetu tunakuletea sauti za walimu ambao wamekuwa wakilalamikiwa kuwa chanzo cha matokeo haya mabaya ya mitihani ya kidato cha 4 katika mwaka uliopita. Mlimani Radio ilijikita katika mikoa kadhaa na kukutana na walimu, na kila mkoa walizungumza mtizamo wao wa nini kilisababisha matokeo kuwa mabaya zaidi mwaka jana. Kwanza tunakutana na walimu kutoka mkoa wa Mtwara katika wilaya ya Masasi, na hapa wanaeleza.
Tukiwaambia wazazi kwamba tunahitaji wanafunzi waje shuleni kujisomea. Na mimi nilikuwa nalipa walimu remedial classes, wanafundishwa extra time. Lakini ni wachache tu walikuwa wanafika. Hawa waliacha kusoma mapema sana. Na tukawaita wazazi tukawaelewesha, lakini wazazi hawapushi kuja huko. Mimi sio jukumu langu kuwafuata wanafunzi majumbani. Wanafunzi watakiwa waje hapa, mimi ndio niwafundishe. Lakini hawaji, tutawafundisha wapi? Kwa hiyo moja ni kwamba wazazi hawawasukumi, hawapushi. Hawasukumi wanafunzi kiasi cha kutosha ili waje shuleni, si tupate nafasi ya kuwafundisha.
Matokeo yale ya kidato cha pili. Kwa mfano hao form 4 waliomaliza mwaka jana, hao walifanya mtihani wa kidato cha pili, ila ya siasa sababu na yenyewe iliingia pale kwamba umefaulu hujafaulu unaendelea. Kwa hiyo ukiangalia yale matokeo ya kidato cha pili, nategemea kama wanafunzi wale, mimi sikumbuki vizuri kwa sababu sijachukua na nani data, lakini sidhani kama wale wanafunzi wote walifaulu kidato cha pili. Na waliofaulu kidato cha pili walikuwa wachache sana, lakini wale waliendelea shule. Sasa kama waliofaulu kidato cha pili wachache, wewe unategemea nini mwishoni? Kwa hiyo kwa vyote matokeo yatakuwa nini? Mabaya. Sababu nyingine labda kukosa tu ushirikiano kati ya wazazi na walimu. Shuleni walimu wanafundisha sana. Mimi siwezi kusema walimu hawafundishi. Kwa sababu yale masomo kwa mfano mimi mwalimu wa biashara, mimi nafundisha form, mwaka huu nafundisha form 1, form 2 na form 4. Siwezi kutegea mimi kufundisha. Ule mzigo si wa kwangu. Maana sisi tuko walimu wawili. Kwa hiyo mimi mzigo wangu kama wa kwangu wa darasa langu la form 4 nitahakikisha nimefundisha, siwezi kutegea. Unaona, kwa hiyo kutegea hapo kuna kuwa kupo. Sasa kama mimi mwalimu hata nitaingia darasani, nitafundisha vizuri, nikikosa ushirikiano wa wazazi. Yaani muda mwingine unamuita mzazi, namwambia mwanao hajafanya mtihani hivi hivi, au mwanao haandiki notes, au mwanao hajaonekana shuleni. Mzazi anakuambia mimi mwanangu anafika shuleni. Hivi ni kweli mwanao anafika shuleni, una uhakika? Kwa sababu ili ujue kama mtoto wako amefika shuleni, ukague madaftari. Si unaandika tarehe pale ubaoni, angalia ule mtiririko. Ikiwezekana uulize, mbona toka tarehe 5 afu inakuja tarehe 10 na kitu? Hapa katikati palikuwa pana nini?
Hawa wanafunzi kwanza, pia nafikiri tatizo tunaweza tukarudi nyuma kidogo. Hawa katika mtihani wa form 2. Hawa walifanya mtihani wa form 2, lakini kwamba kwa wale ambao walishindwa kufikisha ule wastani waliruhusiwa kuendelea na kidato cha tatu. Ya hiyo ilipofika kidato cha 4 pia ilikuja kuwa tatizo. Alafu pia tatizo jingine ambalo nafikiri limechangia hawa vijana ni tatizo kubwa la utoro. Tatizo kubwa la utoro nalo nafikiri kwa kiasi kikubwa limechangia, kwa sababu vijana kwa walimu tulikuwa tumejitahidi sana kuwafundisha. Ilifika pahala hadi katika kuwasaidia tukawa tumewaanzishia masomo ya jioni, remedial classes, lakini ile turn up yao haikuwa nzuri sana. Tulijaribu kukazania sana waweze kurudi, lakini baadhi walikuwa wanakuja, lakini baadhi pia walikuwa wanashindwa kuja. Nafikiri pia utoro kwa masomo ya jioni na vipindi pia vya kawaida vya shule, utoro pia nafikiri umechangia.
Na msikilizaji, hao ni walimu wa mkoa wa Mtwara. Na sasa tuelekee mkoani Lindi, hususan katika wilaya ya Kilwa, ili kujionea mtizamo wa walimu katika wilaya hiyo.
Mimi naitwa Ali Mohamed Mng'umba, ni mwenyekiti wa bodi ya shule.
Shule ya sekondari Kilwa. Ni mstaafu, nilikuwa mwalimu mkuu wa shule na baadaye nikawa afisa elimu. Nimestaafu kama afisa elimu wa sekondari Kilwa.
Umepitia safari ndefu ya kitaaluma kuanzia wewe mwenyewe kufundishwa mpaka kusimamia wengine. Matatizo ni nini? Unaona mwaka hadi mwaka Tanzania na inazidi sifa yake kuandikwa katika kuporomoka kielimu, hasa matokeo ya kidato cha nne.
Matatizo ni yanasababishwa na mambo mengi. Moja la kwanza, hata sera. Mara mitihani ya form 2 ichukuliwe kama kigezo cha kwenda kidato cha tatu, mara isichukuliwe, ili linaathiri. Jingine ni kwamba kuna kitengo cha ukaguzi. Ukaguzi haina kazi kabisa sasa hivi. Hawapewi hela ya kuweza kufanya kazi yao. Hela wanategemea mpaka shule zichangie ndipo waweze kufanya kazi yao. Na mtu akaguliwi mpaka atoe hela hizo za mchango. Na kwa nini mtu ahangaika alafu aje kukaguliwa? Kwa hiyo mara nyingine wanashindwa, hawatoi wengine kwa kusudi ili asikaguliwe, au pengine basi na wale maafisa wanaohusika wanashindwa kutimiza kazi yao, hawana funds. Hilo la pili. La tatu inakuja jamii. Jamii hatujali habari ya elimu. Tunadhani sasa hivi elimu ni kitu ambacho kinaweza kufanywa na mtu yoyote, hakina mwenyewe. Kwa hiyo tunachukua watu, wakati mwingine nasema, wewe umefeli, umeshindwa hata ualimu. Maana yake, au mwingine anasema wewe umeshindwa hata division 4 ya ualimu, upate ualimu. Sasa inaonekana ni kitu cha chini kabisa. Na kwa hiyo kwa kuwa tumedharau, basi kama jamii inadharau na hali inakuwa hiyo, vijana wanazidi. Idadi ya walimu hivi sasa ndo angalau walimu wanakuja, lakini nayo ileta matatizo. Unakwenda kwenye shule unakuta mwalimu wawili au mmoja. Sasa atafanyaje? Na huku kuna masomo yana combination. Mwingine afundishe kama somo fulani na somo fulani, sio masomo yote. Kwa hiyo haya yote ukiyaweka pamoja inaleta taabu. Ndio hivi sasa unaona watoto na haya, na vile vile huko nyuma kulikuwa na kidogo ulegevu katika kusimamia hata hiyo mitihani yenyewe. Kwa maana ya kwamba ilikuwa ina liki na nini. Sasa baada ya kukaza kule na huku watu hawasomi kwa sababu ya hayo nilizosema, sasa ndio tunakuja kuona repercussion yake tunaipata sasa. Lakini si jana, si mwaka hii, haya matokeo sio mwaka jana. Matokeo haya yameanzia huko nyuma. Kwa yote hayo yalivyodharauliwa, tunakuja kuona matokeo yake ndo hayo. Na tusipoangalia, mimi ninasema hata huko mbele, kwa sababu mpaka sasa sijaona kama kuna kitu cha haraka cha utatuzi wa matatizo haya huku mashuleni. Mimi nilifikiri labda baada ya kuona hivi mpaka sasa hivi, labda tungechukua sekta moja tu itusaidie kwa hawa wakaguzi. Wakaguzi wangelisaidiwa, wakawezeshwa, angalau saa hizi lingekuwa huko shuleni huko vurugu na nini, pengine hiyo ingetusaidia kubadilisha matokeo mwakani. Lakini mpaka sasa hivi hakuna kuna nini, tume imeundwa na nini na nini, kamati sijui nini. Sasa hivi mpaka vilete matokeo mpaka lini? Cha haraka mimi binafsi sijakiona kimeshatokea hiki kinasukuma huko shuleni huko kila mahali watu wana, sijakiona. Kwa hiyo ni hatari, inawezekana hata mwakani na mwaka wa kesho kutwa lazima.
Kwanza tunaita tu kama mstuko, lakini mi nafikiri kwamba serikali imefanya kazi yake. Inaniambia kwamba hata yale matokeo ya nyuma tulikuwa tunaona watu wanafanya vizuri hayakuwa ni matokeo ya kwao wao sahihi, kwa sababu wale ambao walikuwa wamefaulu kwa kipindi kile ni watu ambao walipitishwa tu katika vidato vingine, hasa kidato cha pili, hawakuwa wamechujwa. Hilo jambo la kwanza. Alafu na la pili, ukianzia 2006 kuendelea pale walichukuliwa wanafunzi hata wale wastani wao darasa la saba, matokeo ya darasa la saba alama zao zilikuwa ziko chini. Kwa hiyo mimi nikawa na imani moja kwa moja kwamba kwa kipindi kwa kutokea pale 2006 zao litakalopatikana halitokuwa lile ambalo lenye ubora ukilinganisha kuanzia 2005.
Kwa mfano nichukulie wilaya hii ya Kilwa peke yake. Wilaya ya Kilwa ukiangalia jiografia yake kidogo ni ngumu. Ngumu kwamba kuna sehemu zingine hazipitiki wakati wa mvua. Kwa mfano shule za Kibata, Likawage, Kandawale hakupitiki. Kwa hiyo kupitika, watumishi wengi hasa walimu hawawezi kwenda kufundisha kule. Lakini vile vile Kwa hiyo kwamba wanaweza kwenda kule, watumishi wengi zile zana za kufundishia mara nyingi haziwezi kupatikana kutokana na hali ngumu ya fedha, yani ada. Tatizo lingine ni mwamko wa wazazi. Wazazi waliopo wengi wa wilaya ya Kilwa, nadhani hata kwa Tanzania upande mwingine, wana matatizo ya kiuchumi. Kutokana na matatizo ya kiuchumi hawezi kulipa ada za shule, na kama hawezi kulipa ada za shule, inawezekana katika jamii unakuta hata upeo wa kuelewa elimu ni nini haupo. Kwa hiyo wanaweza kuwa wanapata vijisenti, wao wanaangalia masuala yao mengine ya binafsi na kusahau masuala yanayohusu elimu. Na kwa mtazamo wangu naona tatizo lingine ni kwamba kwa mwaka jana nadhani serikali kuna tatizo sema wanaweza kujibia hii hoja. Na sasa serikali kwa sababu gani? Ukiangalia mwaka jana kuna tatizo la sensa ilikuwepo, ambayo sensa ilikuwepo na mgogoro wa walimu ulikuwepo. Mgogoro wa walimu ulipokuwepo ulianza kuanzia chini ya mwezi wa 4. Lakini serikali ilidhani kwamba ule mgogoro wa walimu umekwisha, lakini kutokwisha, walimu walikuwa nayo mioni mwao. Na mgogoro umeendelea mpaka kipindi cha karibu na sensa. Wakati wa sensa walimu wamewekwa katika kusimamia sensa, lakini baadaye wengine wakawa wametolewa. Walipotolewa wakati huo huo walimu hao ndio wametakiwa kusimamia mtihani kule. Kwa hiyo kama kuna namna yote ambayo inawezekana, walimu waliona kwamba ni bora iwe hivi inavyoweza na kufikia hapo. Lakini vile vile ile sensa imeathiri ratiba ya mitihani sensa. Kwa sababu ukiangalia sensa kwa kipindi kile mwanafunzi wa darasa la 7 ameingia kwenye mtihani wakati siku 5 tu zimepita za sensa. Na walimu ambao walikuwa na kawaida ya kufundisha karibu na mitihani walikuwa kwenye sensa. Kwa hiyo mitihani kidato cha 4, kidato cha pili iliingiliwa na sensa wakati kukuona mgogoro wa namna hiyo. Na vile naweza kuongelea kwamba tatizo la serikali jingine ni mgogoro uliopo wa kiajira wa watumishi wa idara ya elimu. Mgogoro unazungumzia kwamba walimu mpaka sasa hivi au idara ya elimu haijulikani mwalimu yupo wapi. Kwamba je, yuko TAMISEMI au yupo kwenye Wizara ya Elimu. Na lingine hapa nalidhani lilikuwa ni tatizo ni hii mitihani ya form 2 ambayo ilifutwa, kwa sababu nadhani kwa mwaka jana ndio ilikuwa jaribio la kwanza la baada ya kufuta mitihani ya kidato cha pili. Mitihani ya kidato cha pili inasukuma wanafunzi kusoma, kuleta ari na hata mwalimu kupata power kwamba wanafunzi wanasoma wakiamini kwamba mwalimu ana umuhimu. Lakini walipotoa mitihani ya kidato cha pili, mwalimu alikuwa hana umuhimu. Mwalimu yupo kama mchunga kwa ng'ombe ambaye yuko mbele, sio mchunga aliyopo nyuma. Aliyopo nyuma anaweza kupigwa kiboko. Lakini aliyopo mbele maana yake yeye anaweza hawezi kupigwa kiboko. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye hana sauti, hana mamlaka. Kwa hiyo hata akisema kwamba kuna kusoma, anauliza usome ni wakati utafikia kidato cha 4 bila matatizo.
Makala haya yalifika katika mkoa wa Morogoro. Huko nako walimu wapo na wanawajibika kama kawaida. Na hapa tunawauliza kwa nini matokeo ya kidato cha 4 yameendelea kuyumba?
Sasa swali hili watoto wengi kwanza wakuelewa shift machine operator ni nani.
Ndio nani?
Ni watu ambao wamefanya shule nzuri wameshindwa kuelewa. Na walioelewa kwamba shift machine operator ni nani wakafikiria kama pengine ni dereva wa lori au nini, unaona? Kwa hiyo mtu anaandika kama mizigo ikipotea kama nini, lakini msingi wa swali ilikuwa anataka advantages, disadvantages za specialization and division of labor. Kwa hiyo sasa hapa NECTA analaumiwaje?
Wakati mtoto mwenyewe ndio kuelewa.
Na wakati ule TAI wanasema mitihani inaisetiwa hiyo kwenye competence basis. Lakini silabasi zimetengenezwa kwa competence basis. Kuna masomo mengine bado hawana hizo syllabus. Kwa hiyo na ufundishaji hautakuwa wa competence basis. Walimu hawajapeleka tena kozi nyingine ya kufundisha kwa competence basis. Sasa tunategemea nini? Kwa hiyo hiyo upande mwingine ambao unasema wizara sasa yenyewe inakuwa haiwajibiki kwa upande wake. Sasa kutatua hilo sasa wizara nayo yenyewe ifanye vitu, yani itekeleze vitu kikamilifu.
Tena mwaka ule 2007 ndo mgogoro mkubwa wa, yani kama ukitaka ufanye utafiti uanzie 2007. Atakuta tu utafiti huo nani. Maana mimi nijaribu kufuatilia hicho kitu.
Okay.
Wale watoto wanakuja na marks za chini sana. Kwa mfano mwanzoni ilikuwa na cut out marks ilikuwa ni nani 100,000. 100 gawanya kwa 5 ni ngapi? 20. Maana yake hapo tayari ameshafeli, si ndio? Kikawaida ameshafeli huyo mtoto. Ndio kachaguliwa. Anafika kule, huku alikuwa anasoma Kiswahili. Kule anakuja Kiingereza.
Kiingereza.
Kiingereza, alafu sasa Kiingereza sasa pamoja kwamba hakuna walimu wa Kiingereza. Umeelewa hiyo? Andoka Kiswahili?
Hawana Kiingereza.
Hakuna walimu wa Kiingereza. Anakuja pale. Mtu wa jiografia pamoja anafunza Kiingereza lakini pengine hata uwezi kujua, anaweza kawa labda sijui hata grammar Anaongea na Kiingereza chake tu anachokijua pale. Lugha kama lugha haipo. Matokeo yake ni kwamba wale watoto wanakariri kwa Kiswahili, na walimu wengi sana sasa hivi wanafunza wanasema English, Kiswanglish. Anaongea sentensi mbili anasema anaingiza Kiswahili. Kwa hiyo mtoto amejengeka na Kiswahili, Kiswahili, Kiswahili. Anakuja kwenye mtihani anatumia Kiingereza ambacho hakijui vizuri. Unategemea nini? Wapige picha kuanzia 2007 waje hivi. Utakuja kuniambia mimi.
Katikati hapo
Hapo hapo ndio pamevuruga kuanzia walimu wanaofundisha chuoni, wanafunzi wanaokuja sekondari, pamoja na mama mazagazaga yote ambayo yanahusiana na shule. Kwa hiyo sio kwamba eti mgomo ule uliathiri. Mbona migomo tumefanya migomo mingi sana. Kwani haikuleta athari kama hii? Kwa hiyo haukuathiri kitu chochote. Na walimu walikuwa wanakuja kufundisha. Na wengine walisema kwamba tufanya kama tulipewa kama adhabu kwamba Dar es Salaam wanasoma hiki. Sijui mwingine anasoma na wapi. Matokeo yake kila shule ndio hicho kitu cha msingi kwamba waondoe biashara katika elimu. Na tai ile kutunza mitaala ile.
mitaala,
Kwa kweli ishirikishe wadau katika kutunga mitaala. Hii mitaala ya kubadilisha kufuatana na waziri iachwe. Kwamba anapokuja akija waziri fulani basi atapendelea hiki na waziri fulani atapendelea hiki, hiyo iachwe. Kama ni hesabu ibaki kuwa hesabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwanza hesabu huwa hazibadiliki.
Nyanda za Juu Kusini nako kumejaliwa shule nyingi. Licha ya kuwepo kwa shule hizo, bado asilimia kubwa ya wanafunzi wameendelea kufeli katika mitihani ya kidato cha 4. Je, walimu mkoani Mbeya wanasemaje?
Mwalimu huyu hana Jumamosi, hana Jumapili, lakini serikali haimjali. Huwezi ukasikia mwalimu eti amelipwa labda amefanya kazi Jumapili, amelipwa amefanya kazi Jumamosi. Hamna. Unaona? Anapata ule mshahara. Sasa ni kitu gani hichi mtangazaji? Maisha yenyewe yanapanda hivi. Huyu mwalimu ana majukumu pia kama mtumishi mwingine, ana watoto, ana ndugu, ana wagonjwa, ana majukumu yake mwenyewe binafsi, anataka ajiendeleze, anataka pesa. Naye anataka aishi maisha mazuri, awe na nyumba inayoeleweka. Unaona? Lakini kutokana na mazingira haya, huyu mwalimu usitegemee kwamba anaweza kawa na nyumba nzuri. Usitegemee kwamba anaweza kasomesha watoto shule nzuri. Usitegemee kama akiwa na wagonjwa anaweza akawa entertain inavyostahili. Kwa hiyo anakuwa ni chaos katika jamii. Kwa hiyo inafika mahali walimu wanakufa moyo. Na mwalimu akidai maslahi yake anaonekana anavuruga. Kwa hiyo inafika mahali mwalimu anakaa kimya. Na ukumbuke mwalimu ni mtu ambaye ni tofauti na jamii nyingine. Ni tofauti na mtumishi mwingine, ni mtu ambaye anatumia akili. Kwa hiyo akilipata jambo lazima huwa alitathmini na alitoe kwa wakati. Ndio maana ukuta jambo likitokea saizi mwalimu hawezi kurupuka. Atakaa kimya, anaweza kaa hata miaka 5 4. Lazima afanye research ili atakapokuja kuliongea jambo hao wana uhakika. Kwa sababu nafikiri unafahamu ndugu mtangazaji kwamba usipofanya research huna haki ya kusema. Utasema kitu gani? Kwa hiyo walimu, nenda kawaulize walimu waliokaa kazini miaka mingi. Wana research za kutosha. Wana majibu ya kutosha. Lakini hawezi kuiambia serikali kwa sababu serikali yenyewe sio sikivu.
Watu wengine tulivyokuwa tunajituma sisi zamani kwamba ukiwa mwanafunzi unajitambua kwamba unatakiwa usome vipi, kwa sababu muda mwingi watoto wako nje. Anatoka vizuri shuleni nani nyumbani, anaaga kwa wazazi wake, lakini anachokuja kukifanya shuleni anakijua mwenyewe. Hawatilii maanani kusoma. Wazazi hawana ushirikiano na walimu. Ukitaka kumuonya mwanafunzi kwa mfano, labda amekosa kitu fulani, mzazi anakuja juu, kwa nini unanipigia mtoto wangu?
Indicator yao ilianza kutoka form 2. Indicator yao ilikuwa ni mbaya toka form 2. Matokeo yao ya form 2 pia yalikuwa mabaya. Tulipoendelea form 2, terminal ya form 3, matokeo yao pia hayakutupa picha kamili kwamba labda tutakuwa na watoto wazuri ambao tutawapeleka form 5 kwa wingi. Lakini pia tulipokwenda form 3 hiyo term ya pili, bado matokeo yao hayakutupa picha nzuri. Lakini kulikuwa na sababu za msingi ambazo tunaweza kuzungumza tukilinganisha na nyuma ilivyokuwa. Kwamba hawa watoto walikuja ni wale watoto sasa walikuja kwa awamu mbili. Na ni intake ambayo imechukua wanafunzi wengi kuliko miaka mingine yote ya nyuma. Tulikuwa na watoto 304.
Ambao 100 na kitu walikuja mapema kabisa mwezi wa kwanza, tulianza nao kuwafundisha. Lakini intake nyingine ikaja mwezi wa 3 mwishoni. Kwa hiyo tumeendelea nayo, lakini pia ni kwamba ni pale ndipo inaonekana kwamba masuala ya siasa yamejiingia.
Sasa mshahara ambao tunapata walimu hautoshelezi kwa kweli, ni kiwango kidogo. Wakati huo labda mtu umepanga nyumba, unatoka mbali, umepanda gari na nauli zimepanda na mambo mengine, ulipie umeme, ulipie maji. Kwa hiyo utakuta mwalimu anaishi kwa madeni muda mwingi. Sasa ile ari ya kufundisha kwa walimu walio wengi na kwa ni ndogo. Sana sana tu mtu awe na moyo tu yeye mwenyewe ajitume kwamba natakiwa nifundishe.
Hapana, maktaba kama maktaba kwa kweli hatuna. Kuna jengo tu ambalo lilikuwa planned kuwa maktaba, lakini kwa kweli kwa sasa hivi kutokana na kwamba tumekosa ufadhili kutoka serikalini na ufadhili kutoka kwa watu binafsi, kwa hiyo jengo lile linatumika tu kama darasa, yani kama lecture room. Kwa maktaba kama maktaba hatuna, na ingawa maabara tunayo, lakini kwa kweli nayo ile haina sifa kuwa maabara, lakini basi tu inatumika na vifaa vitoshi, na kwa kweli jengo kama jengo halina sifa zile za kiumaabara. Kuanzia mwanzo toka shule hii inaanza mwaka 2000, maendeleo yake yalikuwa mazuri kama nilivyosema kwamba siku zile shule hii ilikuwa inachukua mchanganyiko wa wanafunzi wengi, wengine walikuwa wanatoka mjini nini, kulikuwepo na mchanganyiko wa wanafunzi mbalimbali. Lakini kuanzia miaka hivi karibuni wanafunzi wanaokuja katika shule hizi za kata ni wale wanaotoka katika hilo eneo. Kwa matokeo, kwa mfano huku watakuwa wamejaa wanafunzi ambao ni wa kabila moja, ambao kwa kweli kwa asili wakazi wa eneo hilo yani hawana mwamko wa shule, labda kwa hivyo miaka hivi karibuni. Kwa matokeo yake kama nilivyosema, wazazi na watoto kwa kweli hawana mwamko wa shule. Kwa hiyo ni changamoto kwamba sasa mwalimu kama mwalimu huwezi ukawa unafanya kazi ya kweli ya kumlazimisha mtoto, utakuta ni hupati support kutoka kwa mzazi.
Pwani ya bahari ya Hindi kunapatikana mkoa wa Pwani. Huko nako walimu wana mtizamo tofauti juu ya matokeo haya mabovu.
Okay, wanasema kwamba kwa kweli anayekamatwa na ngozi huwa ndio mwizi. Okay, natumia hiyo neno kama msemo au sijui ni methali. Sisi walimu ni kama ndio tunaokamatwa na ngozi ya labda ya ng'ombe aliyeibiwa, kwa maana kwamba mtoto amefeli lakini ametoka immediately kutoka kwenye mikono yetu. Kwa hiyo sisi tunaonekana ndio hatujafanya kazi inayopasa, lakini kumtengeneza mtu mpaka hajafaulu ni zoezi linalohusisha pande nyingi. Mwalimu ana sehemu, mwanafunzi ana sehemu, mzazi ana sehemu, jamii ina sehemu, serikali ina sehemu, na wadau wengine inawezekana ambao hatuwaoni hata kwa macho. Kwa hiyo utakuta kwamba combination hiyo ya pamoja, samahani kutumia neno combination, lakini tunasema kwamba jumla ya hawa wote kwa pamoja, labda tu wataalamu wanaweza kusaidia kuona kwamba ni percent kiasi gani kila mtu, lakini hawa wote kwa mfano sasa hivi utakuta katika mazingira yetu sisi kidogo tumezungukwa na mikorosho ile. Unaweza kuona mtoto mwingine ametoka nyumbani hajafika shuleni, amevaa uniform, ameishia kwenye mikorosho kule. Sisi walimu tunadhani yule mtoto yuko nyumbani kwa mzazi wake, lakini kumbe jamii inamuona yuko pale kwenye kichaka, haichukui hatua zote kumkemea yule mtoto.
Aisee, ni changamoto kubwa sana. Kama kitu ambacho serikali kidogo ilirudi nyuma, imekaa ikafikiria ikajirekebisha, mimi nafikiri kurudisha ule mtihani. Ule mtihani ni chachu kubwa sana. Na mimi nakuhakikishia, wewe si mwandishi wa habari. Mnashughulika na masuala ya communication na nini? Utaniambia baada hawa form 3 wa saizi watakavyokuwa form 4, matokeo yao nchi nzima utaangalia atakuwaje. Hawezi kuwa kama haya yaliyopita na haya yaliyopita, kwa sababu watoto wamechujwa vizuri. Sisi hapa tuna watoto karibu 50 60, tuna hakika hawa wataenda vizuri, watafaulu vizuri.
Ukiangalia shule nyingi ambazo zinafeli za serikali ni shule za kata, na hizi shule za kata nyingi hazina vitendea kazi. Kama wanafunzi wanasoma masomo ya sayansi, wanasoma kinadharia zaidi kuliko kihalisia. Mtu anaweza kusoma physics, anaweza kusoma chemistry, anaweza kusoma biology bila vitendea kazi. Anasoma physics kinadharia, anaambiwa kuna kitu kinaitwa Bunsen burner, ama anasoma chemistry anaambiwa kwamba kuna kitu kinaitwa wire gas, lakini ni vitu ambavyo havijui. Yeye anasoma lakini hana vitendea kazi. Sasa ni kitu ambacho mtu kukisoma kinadharia kinaweza kikawa kisababishi kikubwa sana Kukiingiza kichwani kifasaha, kwa sababu ni mtu ambaye ukimwambia leo tuna Bunsen burner, mtihani wake ukija anaambiwa explain Bunsen burner inafanya kazi gani. Sasa ni mtu yeye ambaye hana uwezo huo wa kusema mimi nita explain Bunsen burner itakuwa na uwezo huo. Pia nikija kwenye swala la vitabu, shule nyingi za kata hazina vitabu, havijitoshelezi. Sasa wanafunzi unakuta wako wanafunzi 160, vitabu shuleni viko vitabu 10 vya basic mathematics, English, Kiswahili. Unakuta kila somo linakuwa na vitabu 10 10. Wanafunzi wako 160 kwenye darasa, wanakuta mkondo A wako wanafunzi 50. Sasa mkondo A kama kuna vipindi viwili A na B, mwalimu atagawanyisha vitabu 10, vitagawana vitano vitano. Sasa ukiangalia hapo wanafunzi lazima watavutana vitabu, na hakuna mtu atakayeenda kuchukua kitabu mwisho wa kipindi aende kusoma, kwa sababu hamna vitabu. Wakianza kugawana, ina maana wanafunzi 10 tu darasani ndio watakaopata vitabu vya kwenda kujisomea nyumbani. Kwa kiujumla hawatakuwa na mazoezi ya kujisomea. Hiyo ndio sababu sosi kubwa ya wanafunzi kufeli pia.
Na sasa tuangalie walimu kutoka mkoani Kigoma. Huko nako vipi?
Kwa jina naitwa Madam Eva Tesha. Mimi kwa kweli kwanza ni mara ya kwanza kuona wanafunzi waliofeli, yani wamefeli sana. Mimi ambacho naishauri serikali, mtaala inayotumia nahisi inaweza ikawa ni changamoto mojawapo, kwa sababu unakuta vitabu vinavyotumika shuleni kwetu ni tofauti na anavyotumia shule nyingine. Sasa sisi wenyewe tunajiuliza, mfano zile marking scheme wanazozitumia kusahihisha mitihani wanazitoa kwenye vitabu gani, mtaala gani? Inawezekana kuna mitaala ambayo wanaitumia sisi hatujui. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri serikali itoe vitabu maalum, kama ni Oxford au ni vitabu gani vitumike shule nzima, ijulikane. Hata wakaguzi wakija, unaweza mkaguzi akaja kanikagua, lakini akakuta notes nilizotengeneza tofauti na nilizotengeneza mwalimu wa shule nyingine na kwa darasa lile lile, na mimi sina uhakika kule wanatumia material gani. Kwa hiyo mimi nachukua syllabus, naangalia syllabus napaswa nifundishe 1 2 3. Kwa hiyo mimi nakusanya material popote kwa vitabu ambavyo ninavyo, natengeneza notes. Kwa sasa naweza nikawa niko sahihi nafundisha wanafunzi, lakini kule kumbe vitabu wanavyovitumia na marking scheme zao ni tofauti na ninachokifundisha. Inaweza ikawa ni tatizo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Angelina Bugaro, nafundisha English language. Shule za kata imeonekana kwamba ni mradi tu waende, kwa sababu yani serikali yenyewe haiwajibiki katika kujitolea kutoa vitabu, kufanya nini. Ukiangalia hata majengo sio conducive, kwa hiyo yani inakuwa kwa kweli ni shida. Kwa upande wa huku Kasulu, kwa kweli naweza nikasema kwamba halmashauri pia nayo yenyewe kwamba inatakiwa ihusike, kwa sababu mzazi kama mzazi yeye sio ambaye atahusika labda atoe syllabus, sio yeye ambaye atahusika labda atafute textbook, sio yeye ambaye atahusika kwamba sijui wajenge maabara wafanye nini. Hapana. Kwa hiyo nilichoshauri ni kwamba serikali pamoja na halmashauri ziweze kuwa kitu kimoja ili kuweza kuweka ili sawa, ili swala kuwa sawa.
Mimi naitwa Mwalimu Abihudi Kashakari. Mimi nafundisha masomo ya jiografia na Kiswahili. Haraka haraka mimi naona tatizo kuna namna fulani kwa mikoa ya Kigoma hata walimu wenyewe ni wachache. Wengine
hawaji huko watu.
Wanapangwa huko, wengine wanasema huko kulishaachwa kabisa, miundombinu duni, hamna hata mawasiliano.
Mbona tunawasiliana sasa hivi?
Mawasiliano ya namna gani mheshimiwa? Kwa mfano ukiangalia tu barabara kwa mfano, hata nani, mtu yuko Dar es Salaam kwa mfano, kutoka Dar mpaka Kigoma huku gharama kubwa. Na sasa hivi nauli zimepanda kiasi kwamba mtu aliyeko huko anawaza nitafikaje huko niendako. Ndio tabu.
Msikilizaji, huo ndio mtizamo wa walimu kutoka katika baadhi ya mikoa ya Tanzania wakijaribu kuelezea changamoto zilizojitokeza na kusababisha matokeo ya kidato cha 4 kuendelea kwa mabaya mwaka hadi mwaka. Endelea kufuatilia mfululizo wa makala haya.